Jina naitwa Altin Bonus Sanga, wengi wanapenda kuniita Altin. Pia BK jina hilo pia wanatumia mara nyingi, BK ni.
Ukatili kwenye masuala ya watoto, labda pengine unadhani kwa nini watu wanajiingiza kwenye matukio namna hiyo?
Kwa ujumla wake neno ukatili linachukua ni uwanda mpana, yani lina nyanja nyingi. Utakuta ukatili si tu kwa mtoto. Ukikuta ukatili anafanyiwa mtoto, basi jua kuna watu wazima walishaanza kufanyana ukatili ambao mtoto huyu sasa ni kama matokeo. Kwa sababu mtoto, mimi ninachoamini, yeye kama yeye si rahisi kufanyia ukatili, ila ukatili wanaofanyana watu wazima, aidha baba na mama, mwisho wa siku mmoja atakayekuwa anakuwa kama ameshindwa ule ukatili wa wakubwa kwa wakubwa, anarudi kwa mtoto. Kwa hiyo hilo ndio linakuwa tatizo. Hayo yani ukatili anaofanyia mtoto ni matokeo ya watu ambao wanakuwa wanafanya wao watu wazima.
Inafika mahala watoto mpaka wanapoteza maisha, baadhi watoto wanauawa kama ambao tumesikia mfano kama jana Makambako kule mama amepiga mtoto mpaka amekufa.
Hii kwenye jamii kweli imekuwa tatizo. Tunasikia kwenye vyombo vya habari kama hivi kwamba mara nyingi matatizo yamekuwa yakijitokeza Arusha, Kilimanjaro, Moshi, wapi, Mbeya. Ni kweli ni jambo ambalo linatuharibia sana kwenye jamii, lakini hatuna namna, kwa sababu unajua hii yote ukiangalia ukatili mwingi sana wa watoto, vifo na nini, kwanza vinaanzia kwenye mahusiano. Yaani ukiangalia chanzo kikubwa yanakuwa ni mahusiano ambayo ndio yanapelekea baadaye hawa watu wanageuka, wanageuza yale mahusiano yao, kwa sababu yameshakuwa na ugomvi, hasira zao wanakuja wanamalizia kwa watoto. Aidha mtoto si wangu, aidha mtoto umemleta kwenye familia si wa familia hii. Kwa unakuta mwingine anafanya chochote kwa yule mtoto bila kujali kwamba huyu mtoto sasa anapomtoa uhai wake yeye hahusiki na chochote. Unaona eh? Kwa hivyo hilo linakuwa tatizo na ni tatizo kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu kote, yani kote nchi nzima karibia kote kote utakuta hivi imetokea hivi, huyu ametupa mtoto, na anayetupa mtoto huenda labda mimba ilikataliwa, baba alikataa akasema mimba sio yangu, mama anaona ah, ni mwenyewe nitaweza kulea mtoto, anazaa mtoto anatelekeza au anatupa au anafanya nini. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nafikiri sijui tutatoboaje, lakini ni lazima kuna kitu tuamue tukifanye kukomesha haya mambo.
Anayekusikiliza, anayekutizama, unadhani tuje na mkakati wa aina gani sasa kama jamii kuokoa kizazi kijacho?
Mimi nafikiri hakuna kitu ambacho huwa kinakuwa kizuri sana kama kuzungumza. Ni kuanzisha mijadala muhimu kwa vijana, hasa vijana ndio iwe target, kwa sababu vijana ndio wanaoweza kubadilisha jamii. Kijana akijifundisha wizi basi atafundisha wizi, lakini kijana akijifundisha tabia njema ataendeleza zile tabia njema alizofundishwa. Lakini pia hivi tuseme vyombo vyetu vya maamuzi ikiwemo mahakama na nini, zichukue hatua, wachukue hatua. Mambo haya unajua yanatokea kwamba unajua mahusiano, ndugu mwandishi wa habari, mahusiano ni kitu kipana sana. Mtu anaweza kawa anampenda mtu, yule mtu hajui upendo ule umefika kiasi gani. Sasa anapofikia sema mimi naona tuachane, yule mwingine anaona ni rahisi, lakini huyu mwingine anakuwa ameumia. Sasa anapokuwa ameumia, wako mahakamani pale inakuwa kirahisi, yani hakimu anaweza akasema bwana, hii ni kuachanisha, muachane. Kwa hiyo sasa yule mwingine anakuwa ameumia, kwa hiyo maamuzi anayochukua yanakuwa magumu. Kwa hiyo mahakama mimi nafikiri zichukue muda mrefu, kuwepo na washauri wakubwa, washauri wenye uwezo kushauri, aidha ndoa iendelee, aidha kama kuna shida kubwa basi kweli watenganishe. Lakini mimi nafikiri ni muhimu sana. Lakini pia hata dini zianzishe mijadala mipana sana kujadili swala la mahusiano, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Kwa mfano kama saa hizi utasikia labda mchungaji fulani kasema hili, bwana, ukichukua mke wa mtu, yani ukioa mtu ambaye alikuwa mke wa mtu, hapo huyo sio mke wako. Sasa vitu kama vile vinafanya huyu mtu mwingine ahofu kwamba hivi mimi naishi na mwanamke ambaye labda alikuwaga mke wa fulani. Kwa hiyo anajijengea kutomwamini huyu mwanamke sasa. Kwa hiyo hata matamko na nini viangaliwe sana, ila tuombe dini hizi zifanye kazi kubwa, zianzishe mijadala mipana kuhakikisha kwamba zinafundisha vijana namna ya kuyakuza haya mahusiano. Lakini pia Kwa sababu wasikilizaji ndio wananisikiliza, nilikuwa napenda kusema kwamba jamii kwa ujumla ziamke. Mafunzo yale ya zamani, ambayo tulikuwa tukifanyiwa, tunaonywa ili si nzuri, hili linataka hivi kwenye ndoa. Watu wasiingie tu kwenye ndoa basi tu kwamba wanaingia, waingie kwenye ndoa wakiwa wanaelewa ndoa manake ni ndoa. Ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji kuelewa kwamba kwa nini nimeolewa, ndoa inahitaji kuelewa kwa nini ninaoa. Sasa mtu unapokuwa umeoa au umeolewa, ni lazima ubebe majukumu yako kama yalivyo, ubebe kwamba mimi sasa nataka kuanzisha familia, na familia kuanzisha si jambo dogo. Kuna kusomesha, kuna kufanya nini, kuna kulisha, mambo mengi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiri, ndugu mwandishi, jamii yenyewe ianze mazungumzo, mijadala ianze kwenye jamii, ianze kwenye jamii kuhakikisha tunafikia kukomesha hizi tabia.
Mauaji kwa watoto yanaumiza kwa kiasi gani?
Yanaumiza sana, yanaumiza sana. Hebu fikiria wewe labda uko kazini, uko shambani, uko wapi, mke wako unajua nyumbani amemtunza mtoto, amefanya nini? Au alikuwa na ujauzito ambao unategemea mje mpate mtoto. Unashangaa amejifungua mtoto amemtelekeza. Kwa kweli inaumiza, inaumiza, yani inaumiza, inatupotezea vizazi, inatupotezea nguvu kazi za baadaye, inatupotezea viongozi wetu wa baadaye. Kwa hivyo inaumiza sana, inaumiza sana. Na jamii tusipoangalia kutakuwa na malipizi baadaye. Huyu ameua huyu, huyu atakuja uue huyu. Kwa hiyo tusipochangamka sasa kuhakikisha kwamba tunakomesha hizi tabia, tunaweza tukafika kwenye wakati mgumu sana.